Kama wewe ni shabiki wa muziki wa Bongo Flava, utakuwa umekutana na habari nyingi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Moja kati ya big story ni kumuhusu mwanadada Zuchu ambaye ameweza kusajiliwa hivi karibuni katika lebo ya WCB Wasafi iliyo chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Of course sasa hivi Zuchu imeonekana kuwa ndo habari ya mjini. Kila mtu amekuwa akimzungumzia Zuchu, hasa katika ushindani wa wanamuziki wa kike. Kila mtu anamzungumzia Zuchu na kumwangalia Zuchu, maybe na Nandy, maybe na Maua Sama, maybe na Vanessa Mdee. Lakini moja kati ya story kubwa sana kuhusiana na star huyo kutokea WCB Wasafi, Zuchu, hadi sasa anazidi kufanya vizuri kupitia extended play yake, yani EP yake ambayo aliweza kuitoa mwaka huu inayofahamika kwa jina la IAM Zuchu. Of course ni moja kati ya EP ambayo imefanya vizuri kwa mwaka huu, mwaka 2020, ambapo mpaka sasa hivi ina takribani mwezi mmoja tu na imeweza kuwa streamed ama imeweza kusikilizwa na watu zaidi ya milioni 13, ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu iweze kutoka rasmi. Lakini pia kwa wewe ambaye ni shabiki wa Zuchu, kama ulikuwa ufahamu, hadi kufikia sasa Zuchu ni msanii wa pili kutokea WCB kwa mwaka huu kuweza kutoa EP ambayo imeweza kufanya vizuri katika mitandao mbalimbali. Mpaka kufikia sasa hivi ni mwezi mmoja tu ameweza kupiga viewers ama ameweza kufikisha watazamaji milioni 13. Just imagine. Aliweza kutanguliwa na Rayvanny ambaye aliweza kutoa EP yake inayofahamika kwa jina la Flowers, lakini pia haikuweza kufanya wonders kama ambavyo ameweza kufanya mtoto huyu wa kike ambaye of course sasa hivi amekuwa ni kama homa ya jiji. Kila mtu amekuwa akimtizama Zuchu baada ya kupewa, of course amepewa promo kubwa sana na WCB Wasafi, kwa sababu unaweza nikasema ni wanawake wawili tu mpaka sasa hivi ambao wanaweza kuiwakilisha lebo hiyo ambayo iko chini ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na management yake nzima, wakina Babu Tale, Fella, Salama SK na wengine wengi. Lakini Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuandika moja kati ya posti kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia na wakimpa support kwa namna moja ama namna nyingine. Kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo inafahamika kama Official Zuchu, aliweza kuandika millions 13 streams in month now, yani milioni 13 imeweza kutizamwa ndani ya mwezi mmoja. Mimi nawaombea heri na baraka mlioweza kufanikisha EP yetu kufikia hapa. Nawapenda sana na shukrani zangu za dhati ni kwenu, maana bila nyinyi mashabiki nisingeweza hata kidogo. Thank you so much. EP yetu ya IAM Zuchu inapatikana kwenye digital platform zote. I'm kindly asking you to keep streaming and downloading. Ni moja kati ya ujumbe ambao ameweza kutoa kwa mashabiki zake wote ambao kwa namna moja ama namna nyingine wameweza kufanikisha EP yake kuweza kufikia sehemu. Nadhani kwa watu ambao wanafuatilia muziki watakuwa wanafahamu nini ambacho nakizungumza. Kwa mtu ambaye naweza nikasema amekuwa registered ama ameweza kusajiliwa katika lebo kubwa ama lebo ya aina yoyote ile, kufikisha viewers ama watazamaji milioni 13 kwa mwezi mmoja katika EP ni ngumu sana of course. Kwa hiyo Zuchu ameweza kufanya wonders. Naweza tukasema ni nafasi pekee ambayo ameichukua kuwashukuru wale wote ambao wanafuatilia albamu yake pamoja na nyimbo zake, wanaendelea kumsupport kwa namna moja ama namna nyingine. Bana, hii ni Real Time TV, tumekuletea story kuhusiana na IAM Zuchu ambaye ameweza kutoa shukrani za dhati kupitia akaunti yake ya Instagram kuwashukuru mashabiki wote ambao kwa namna moja ama namna nyingine wameweza kumshika mkono na kumuunga. Hichi ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan Karim. Shukrani sana. Usisahau kunawa kwa maji yanayotiririka ili kuepukana na virusi vya corona. Bye bye. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. See you, panapo majaliwa tutakutana tena.